Tuelekee kaunti ya Mombasa, mtazamaji, ambapo zaidi ya wainjilisti 200 kutoka mataifa 20 wanakongamana mjini Mombasa kwa mkutano mkubwa wa Injili na wamekashifu mauaji yaliyotekelezwa na mchungaji mwenye utata Paul Mackenzie katika msitu wa Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Pauline Mwango anakamilisha taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika eneo la VOK mjini Mombasa, mwinjilisti Johannes Armteza kutoka nchini Australia ameunga mkono hatua ya serikali ya kudhibiti baadhi ya makanisa hasa yenye kuendeleza itikadi kali. Aidha, amekashifu kitendo cha waumini kulazimishwa kufunga hadi kufa, akisema ni aibu na balaa kubwa kwa dini ya Kikristo, huku akiwataka wahubiri kuhubiri mafundisho ambayo yamejikita katika Biblia.
Well, that is of course a disaster for each and every one that belongs to Christianity. And we are super ashamed as a body of Christ that these type of sectarian messages are being preached in Kenya. And I say as a Kenyan, I want to speak like a Kenyan. I love this nation, and I've been here since '95. That's a shame for the body of Christ. That you can tell someone to fast and starve themselves to death to meet with Jesus, and mass graves and everything that has been discovered. That's a disaster, and it's a blemish on all of us that calls ourselves Christians. Well, I am regretting it, as the rest of the world, that there are sectarianism and people that go and twist a message that is so good this way for their own benefits. That's sad.
Ni kauli iliyoungwa mkono na mwenyekiti wa ushirika wa wahubiri kaunti ya Mombasa, Askofu Zakaria Mwagandi, akisema serikali inastahili kusaidia wahubiri ambao hawakwenda shule ya Biblia ili kuendelea kudhibiti makanisa.
Swala la serikali kulidhibiti kanisa kutokana na shaka zima la Shakahola, kama kanisa twaliunga mkono kwa sababu tunao uongozi katika kanisa. Kwa mfano, zipo umbrella bodies ambazo kazi kubwa ya umbrella bodies ni kuziangalia tabia za wahubiri na uhalisi wa makanisa kama imeshasajiliwa, iwapo mhubiri amepata masomo ama elimu ya kumtosha katika huduma hiyo. Kwa hiyo swala hilo twaliunga mkono kwamba ni vizuri wahubiri tujulikane. Kisomo changu kimefikia wapi? Ndiyo, mwito upo na pia ipo hatua ya serikali ya kuwasaidia wahubiri ambao hawakuenda shule yoyote kwa mfano.
Nikiripoti ya runinga ya Nyota kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Pauline Mwango.
Asante sana mwanahabari wetu Pauline Mwango kwa taarifa hiyo.